Pesa, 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 dolari, pesa za USA bwana. Madolari ni moja kati ya pesa ambayo ina thamani sana dunia, na tunajua ya kwamba ukiwa na dola basi unaweza ukaenda mahala pengi tu na ukaitumia vizuri kwa kuibadilisha na pesa ya sehemu husika ambapo utakuwepo. Leo tumepita kwenye Instagram ya kwake Baba Levo, mtu ambaye ni moja kati ya watangazaji wanaofanya kazi pale Wasafi Media, lakini pia ni mtu wa karibu kabisa wa msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu ya kwamba Diamond Platnumz yupo Marekani wakati anaendelea na hatua yake ya muziki ambayo amekuwa akifanya huko kwa takriban wiki kadhaa sasa, na tunatambua ya kwamba huko Marekani amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti ambavyo ikiwemo na kununua saa, kitu ambacho kiliongelewa sana kutokana na gharama ambayo ilikadiriwa pesa ambayo imetumika kununua saa hii hapo ambayo ni zaidi ya milioni 60. Sasa ukurasa wa Baba Levo ameweza kuandika shikamoo Diamond Platnumz, unagawa vibunda vya madolari. Okay, na caption pale imeambatana na emoji za kucheka sana. Amecheka sana mara nyingi sana Baba Levo. Sasa watu wameuliza ni kwa nini Baba Levo anacheka. Ukiangalia vizuri hiyo video ama chapisho ambalo ameweka kwenye post hii hapo linamuonesha Diamond Platnumz akirusha dola kwa hawa madada hapa ambao wao wanaonekana kuwepo club wakienjoy, lakini pia wapo wanaume kwenye picha hiyo, lakini watu ambao wameonekana kuchangamkia pesa hizo ama dola hizo ni wanadada tu ambao wanaonekana kufurahishwa na kitendo hicho hapo. Sasa unaambiwa kwamba hicho ni kitu kimoja ambacho amekifanya Diamond, na kwa siku hii ya leo kimeonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa suala hilo ukija kwa upande wa Tanzania limepigwa marufuku kali sana, yani marufuku kabisa kuweza kutumia pesa ya Tanzania kuweza kuirusha namna na ambavyo Diamond ameweza kufanya. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Jamii Forum kunayo taarifa ambayo nao pia waliweza kushare kuhusiana na sheria ama utaratibu mzima wa kuweza kufanya pesa namna hiyo. Ni kipi ambacho kitakusibu endapo utarusha pesa namna hiyo hapo. Kupitia post ambayo wameiposti Jamii Forum imeweza kuandikwa ya kwamba Wizara ya Katiba na Sheria imetoa tahadhari kwa baadhi ya watu wanaopenda kutupa fedha chini wakati wa kutoa zawadi kwenye sehemu za tafrija. Wizara inasema kufanya hivyo ni kosa kisheria na atakayekamatwa kwa kufanya kitendo hicho atashtakiwa kwa kosa la jinai. Sasa tukiangalia kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kule Marekani ni kizuri, na imeonekana ya kwamba nyota wengi nchini humo wamekuwa na mazoea ya kufanya kitu hicho bila ya shida yoyote. Lakini ukija kwa upande wa kwetu hapa Tanzania, hilo swala halikubaliki kabisa. Lakini pia kwenye nidhamu ya kipesa kwa nchi ya Tanzania, pesa inaonekana kuheshimika. Hivyo basi kufanya kitu kama hicho hapo ni ngumu kidogo, na sheria imekaza kwa nchi hii hapa. Japokuwa ndio Marekani pia wanaiheshimu pesa yao, lakini wao kufanya hivyo ni ruhusa. Sasa tunakuja kwa kuongea na Kevo Hard, moja kati ya wanaharakati ambao wanaelewa vizuri harakati hizi za kimuziki.
Yeah.
Hivi kwa kitendo ambacho amekifanya Diamond Platnumz nchini Marekani kwa kuweza kurusha hizo dorali pale kwa wanadada wale pale warembo, wengine wanaweza kusema kama strippers hivi wa club, night club hizi hapo kwa Marekani. Unadhani inamaanisha nini na inaashiria nini kwa msanii Diamond Platnumz?
Unajua hili swala ni kama ulivyolianzisha hapo mwanzo, kwa upande wa Tanzania wamelistopisha na hata kwenye baadhi ya mitandao wameweza kuliweka leo, lakini mimi nitajaribu kuliangalia kwa engo tatu tofauti, naona na pia nitazigusia katika utofauti hizo engo tatu, au sio? Lakini cha kwanza kabisa engo ambayo nitaanza nayo, ambayo pia hii inaweza ikawa kidogo ina mchanganyiko hivi. Kwanza kabisa nitaanza na hii interview ambayo alifanyaga Davido kipindi cha nyuma hapo kidogo.
Yeah, ndio. Yes.
Davido aliulizwa, nyinyi wa Nigeria mlifanyaje mziki wenu kuufikisha Marekani? Yaani ilikuwaje mpaka mkafika Marekani na klabu za Marekani zikaanza kucheza mziki wenu?
Walikubalikaje kule?
Yaani wenyewe walikubalika vipi kule? Sasa hiyo engo ndio engo ambayo naanza nayo kwamba Davido alijibu alikuwa akienda club anaspendi zaidi ya dola 50,000.
50,000.
50,000 za dola.
Ish, ish, ish.
So alivyokuwa ana spend zile pesa kwamba, lakini akiingia mle ndani atatumia drinks mle ndani, atarusha hela mle ndani, kwa sababu kitendo cha kurusha hela kwa Marekani ni kitu cha kawaida kule kwao.
Ndio. Aha.
Sasa lakini katika kurusha zile pesa akasema, namwambia mwenye klabu, lakini pia nawaambia mle ndani hata DJ na klabu nzima, bwana leo nitakuja hapa Davido, na nitakapokuja hapa nitatumia zaidi ya dola 50,000, lakini ninapotumia hizo hela naomba mcheze mziki wangu, na nitanunua kama ni hizi drinks za gharama, yani vinywaji vya bei juu ambavyo ukiwa navyo vile mle ndani lazima uwe kwenye VIP.
Yes. Yes. 50,000. Aha. Yes.
Kwa hiyo Afa anaingia ndani yeye mwenyewe. Sasa kwa upande huo moja kwa moja inaonyesha kabisa mziki wao ulikuwa unapenya, kwa sababu ukiingia klabu kuna watu wengi.
Yes.
Unaona, na watu wengi mle ndani wana bang, wana enjoy. Sasa ukiangalia wanavyo enjoy na pia wanasikiza mziki wa Davido, wengine wanachukua simu, wanajiselfie, video vile vinaingia kwenye ma TikTok na sehemu nyingine, na ndio mziki unaenda hivyo bana.
Ma TikTok manini huko. Yes.
Kwa upande mwingine hiyo iliwasaidia sana Nigeria. Kwa upande wa Diamond Platnumz naweza nikasema kwa upande wake yeye pia ukiangalia ile video mle ndani kweli ana bang nyimbo zake. Nyimbo zake nyingi zinacheza. Sidhani kama ilikuwa ni kawaida nyimbo za Diamond kuchezwa mle club.
Ni ngumu sana.
Yeah. Na pia meneja wake yuko pembeni anazirusha pesa vile vile. Kwa hiyo ile kitu inawatengenezea watu, hawa jamaa wakina nani hawa? Unajua? Kumbe yeah.
Attention.
Na pia ukifuatilia vizuri hizi video zinaonyesha kabisa Diamond Platnumz kuna muda DJ anamuita Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz anageuka kama anavimba fulani vile, lakini lazima watu muangalie mpaka DJ anamtaja, na ni nyimbo yake inachezwa.
Anaonyesha usimba.
Kwa hiyo hiyo ni engo ya kwanza hasa kwenye upande wa Diamond kufikisha muziki wake kule.
Marketing.
Yes, kwenye marketing. Kwa watu wanaojua marketing nadhani tutakuwa wanaelewa vizuri.
Yes.
Ukija kwa upande mwingine sasa, inakuwa ni kama kwa Tanzania wengi wanaita kiki, kuchukua attention ya watu.
Yes.
Kwa unakuta kuna msanii mmoja anaitwa Kodak, I think ni yeah, yule Marekani.
Ya Kodak Black.
Kuna kipindi alikuwa anachukua dola 100 100, kibunda cha dola 100 100, yani ukizicheck ukizichange ni kama hata dola 20,000 hivi. Yani yes, zaidi ya milioni, yes.
Yeah, ambao ni zaidi ya milioni 40 na ushei kwa Tanzania.
Alafu anaziweka chooni, anaziflash, yani anazisukuma chooni lakini zipotee.
Zipotee tu.
Alafu pia ikaonekana video nyingine anazichukua dola 100 100 kibunda hivyo hivyo tena, anazitupa, yuko kwenye boti anazitupa baharini.
Da, ilikuwa ni zaidi ya kufuru.
Yes, lakini sasa kipindi hicho hata ukiona huyu jamaa nani anatupa hela hivi, anafanya nini, anadili gani, lazima umtafute. Sasa unapomtafuta nini, anapovuna pale pesa yako kupita kwenye platform mbalimbali, anaweza akatupa zile dola 20,000, lakini wakamjua asilimia kubwa hata siku Tanzania tukapata habari zake.
Okay.
Kwa hiyo tayari tushaenda ku stream kwenye platform zake, tushamsikia na kweli muziki wake umesogea.
Yeah. Yeah.
Lakini nakuja sasa kwenye engo ya nyingine. Hii engo aswasa hiyo ni ya pili. Engo ya tatu nadhani kabisa ni kitendo cha Diamond kununua yale macheni na mavitu vitu ya gharama.
Mavitu masaa nini?
Tumeona sana vitu vingine.
Yeah.
Kwa watu ambao wanaelewa, ukiangalia wasanii wengi wa Marekani wakubwa, ili wewe uonekane msanii mkubwa Marekani, unaona lazima uvae makorokoro shingoni, yale unaovaa ni mahela kweli.
Makorokoro ya kutosha. Wakina Lil Pump nini?
Yes, ile ni kama tamaduni yao. Yaani ili uonekane una hela ni mtu mkubwa, lazima uwe na mapesa mengi, unaonyesha macheni.
Okay.
Kwa Diamond ni mtu ambaye naona anaingia kwenye ile game. Ukiangalia amekula deal na watu wa kule, lakini anaanza kuingia kwenye ile business na wale watu.
Okay. Yes.
Sasa na anahitaji mashabiki wa kule. Kwa hiyo ili mashabiki wakukubali, lazima uone umetupia macheni ya gharama. Kwa hiyo ndio maana ametengeneza macheni juzi kati kaenda kununua saa, na baada ya hapo kaanza kuvaa hizo saa, ndo anaingia nazo club na anarusha hela. Kwa hiyo ndio engo yangu ya tatu.
Yeah.
So ile kurusha hela kumevaa yale macheni manini, hata kama mwanamke mwenyewe anakuangalia, hey, yule nani jamaa, meno shingoni, uzito wa hatari mikononi.
Na mziki wako unapiga.
Kwa hiyo jamaa nadhani tusimwangalie kwa njia tofauti kama huko tunavyoona, lakini kwa upande wa Marekani ni kutafuta soko la mziki wako. Kwa hiyo ninavyoona ni njia nzuri kwa sababu anajitengenezea attention na mle club watu wengi watamjua.
Okay.
Ah, bwana Diamond alikuwepo club kafanya noma. So yenyewe huku leo story kubwa imekuwa ni hiyo pia katika story ambazo zimetoka toka leo.
Yeah. Zimetrend.
Yes. Kwa naona hii imekaa hivyo kibiashara zaidi hapo.
Ni kitu cha. Okay. Na nilikuwa nikifuatilia pia niliona kuna kikomo cha kuweza kurusha hizo pesa. Sidhani kama unaweza ukarusha dola mia mia, dola ngapi? Ni dola ngapi unaweza ukairusha mwisho na juu ya hapo huwezi kurusha, na ni kwa nini?
Kwanza kabisa Marekani kama Marekani wao wako na utaratibu. Nadhani pia hiyo inaweza ikawa ni sheria yao kwamba unapoenda club, kama unaenda unaagiza drink, unaweza ukatoa dola 100 yako pale, na nadhani hela ya mwisho ni dola 100.
Okay.
Yes, so unaweza ukaenda pale ukatoa dola 100 yako pale ukarudishiwa na change, au mara nyingi wengi wanapenda kutumia card.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye kurusha sasa pesa nadhani uweze ukarusha dola 100.
Kwenye kurusha sasa.
Yaani hapa Tanzania tuseme umeenda sehemu afu unarusha 1000 moja kwa watu ambao wana hela pia. Yaani wana at least wana hela ndogo za kuweza kuenjoy na kufanya mambo yao. Yaani umeenda sehemu kwenda kuenjoy afu unarusha bukubuku, atakuangalia tu na yeye vipi. Yaani mimi nikae nianze kukota vibukubuku karibia 10 ndio nifikishe kwa moja kwa moja. Kwa Marekani pia iko hivyo. Kwa unaporusha zile dola moja moja unaona hata watu hawana attention, lakini ingekuwa anarusha dola 100 100 pale, nadhani club yote ingebadilika, ingekuwa ni vurugu.
Angekuwa anamfuata yeye ba.
Yes, kwa hiyo hiyo aliweka hivyo, lakini ukiachana na hiyo engo pia, Engo nyingine ya wao kuweka kiasi cha pesa mwisho ni $1. Nadhani ilikuwa ni hiyo sana. Yaani kwamba ili kukwepa hivyo watu wasiletiane vurugu na nini, na unaporusha hela nyingi kidogo.
Pasinge kalika pale in short.
Yes, lakini pale unarusha hela zako na hamna mtu mwenye shobo.
Yeah.
Ndio maana unaona Diamond kashika mahela mengi.
Yeah, bunda.
Sidhani kama alikuwa na haja ya kwenda mahela mengi vile. Mtu anaanza kuona huyu jamaa sifa, lakini no, zile ni hela ambazo ni dola moja moja.
Yeah, okay.
Ukichenji kwa huku Tanzania ni kama unaongelea kama 2300 hivi. Hiyo kule Marekani ni hela ambayo labda pipi ya kijiti moja ile ndio unaweza kuipata, kwa sababu ndio hela nadhani ya chini kwa Marekani. So hiyo dola moja unaweza kupata pipi ya kijiti au kitu cha chini sana, unaona?
Okay. Cho.
Yeah, ambacho mtu wa kawaida yoyote anaweza akakinunua tu, au binadamu yoyote anaweza akakinunua hata asiyekuwa na kazi.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo hapo tumekusoma vizuri na tumeelewa vizuri. Hivyo basi kwa Bongo usije ukathubutu ama kujaribu kabisa kutumia pesa kuirusha club ama kwenye sherehe ama kama kumtoza mtu fulani ya msanii, ile mazoea mtu yupo stejini unamrushia, au mtu upo kwenye sherehe unamzawadia mama unamtwanga na vibunda.
Yeah.
Kwa sasa hairuhusiwi, hiyo ni kinyume na sheria. So zingatia hilo hapo, lakini pia usisahau ya kwamba mahala ambako unapata story kali na updates zote kali za kijanja kama hizi hapa ni hapa hapa Msasa Media kwenye YouTube channel. Lakini kama unatazama kupitia Facebook, jua kwamba tunatambulika kwa jina la Msasa Online, na pia usisahau kusubscribe na ku turn on notification. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na Instagram pamoja na Twitter, kote tunatumia jina hilo hilo la Msasa Online. Cha msingi na cha muhimu kwako ni kufollow, kulike na kucomment vilivyo na kushare content zetu ili ziweze kuwafikia wengi ambao nao wanapaswa kupata habari nzuri kama hizi hapa. Tunayo tovuti pia ambayo ni www.msasaonline.co. Ukituacha nasi tutakuacha. Jina langu ni Nasri Tanzania na Soro Nangi, nipo na
Kevohard hapa, au unaweza niita KEVOHARD, yani Kevohard. Bana, wadau, subscribe channel ni noma bana.
mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Kuwa na wakati mwema.